Tulitumikie kusudi la kuishi. Lazima tutumikie kusudi la kuishi. Najua ndugu zangu sasa mtakuja kwetu tuambie tuombee. Niombee, nataka hiki, nataka hiki. Ni kweli, njooni tuwaombee. Lakini tukishawaombea mkatumikie kusudi. Simseme amini. Kama hujasema amina hutapita kwenye uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulitumikie kusudi la kuishi ili tuache historia nzuri na kupokelewa vizuri kule tunakoenda na kuacha baraka tuondokapo baada ya kumalizana na mshike mshike wa taabu za duniani hapa. Kwa kuipongeza serikali ya Mama Samia kwa mambo mengi aliyoyafanya ili kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata huduma nzuri na nafuu ili kuifurahia nchi yao, na wakapiga makofi kama mnavyopiga. Pia niitumie fursa hii kwa awali ya yote kumshukuru Mungu huyu aliyetupatia nafasi kwa ulinzi na usalama tulionao na hazina kubwa ya viongozi wenye kuaminiwa mlivyo ninyi nyote katika kumsaidia Rais Samia katika kuyafikia malengo ambayo mimi naamini alipewa na Mungu kwa ajili ya Watanzania walioko hapa na wasiokuwa pamoja na sisi. Wote tunajua hata bila utafiti ya kwamba chanzo cha majanga mengi tulionayo ni pamoja na elimu ndogo. Baba wa Taifa akazungumza ya kwamba tushughulike juu ya ujinga, tushughulike juu ya umaskini, tushughulike juu ya kingine kile cha tatu ni nini kile, na maradhi. Magonjwa haya yanatokea hivyo, mengine kwa sababu ya mlo na mengine ni kwa sababu ya kukosa kufanya mazoezi. Mheshimiwa, nchi yetu Tanzania sasa ukitembea, sisi viongozi wa dini wenye macho mazuri huwa tunaogopa ogopa, maana yani sijui tuna amani kiasi ambacho sasa tunaanza kunenepa nenepa tu. Amani imekuwa nyingi. Nikiwasimamisha hapa ndugu zangu hapa, wanene ni wengi, na unene wanadhani ndio mafanikio. Hapana, ni ugonjwa. Sasa mheshimiwa, utengeneze kwa utaratibu watu wafanye mazoezi ili unene usije ukatuchukulia watu kabla ya wakati. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu anastahili kupongezwa kwa wote wenye nia njema na taifa letu kwa kuimarisha miundombinu na maslahi ya watumishi na kuamsha ari ya kazi kwa watumishi hao. Ari ya kazi imeinuliwa, ameamsha ari. Mimi niliwahi kuwa mwalimu. Mheshimiwa, huwa nadhani ya kwamba wanaokuaga wachungaji ni watu waliolala hoi tu huko, hiyo vizuri namna hiyo. Hapana, mimi nilikuwa mwalimu wa sekondari, na Bwana aliponiita niliacha kazi ya walimu nikaamua kuwa hapa. Ndio maana nasema kwamba nina macho ya kuona. Nilipoanza kuangalia mheshimiwa, nikaona kwamba yapo mambo yanayofanyika, na mojawapo ni kwamba mama alitia hari. Majuzi juzi hapa mishahara kidogo ikaanza kuguswa guswa. Mheshimiwa, ukisikia kiongozi wa dini anasema hivi, maana yake ni kwamba anasema peleka salamu ili agusegusa hawa watu tena wapate ni sadaka zije kanisani, kidogo zimepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo pameamshwa ari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaimarisha miundombinu yote kwa kasi kubwa. Mimi kama kiongozi wa dini ninaona sura ya kazi ya utendaji iliyobadilika mapema baada ya kusikia matangazo ya nyongeza hayo ya mishahara, lakini pia tukiona mambo yakifanyika. Juzi niliona DMV Bukoba, sio Bukoba, ilikuwa mtu gani gani? MV Mwanza, lidege likubwa namna hii. Niliwahi kupanda moja nikitoka sehemu moja kule nisijivune, nilikuwa nchi za watu nyingine kule South Dakota, nikapanda la hivyo, kumbe na hapa kwetu lipo. Mpelekeni mama shukrani zetu na hongera zake.
Lakini tumeona mabarabara yakichongwa. Mheshimiwa, ulikuja hapo ukiwa na vumbi kwa sababu wamechelewa kutengeneza uwanja wa ndege. Nikuombe tu kwamba hilo pia mliangalia uwanja wetu wa ndege ule ushakaa vizuri, vumbi zipungue mnapoingia mkoani kwetu, ambapo siku hizi hakuna watu ambao ni wakatili. Siku hizi tumeokoka, tunahubiri Injili sana. Watu wamebadilika, watu wanamsikia Mungu. Angalia walivyokaa wametulia. Alafu mheshimiwa, kuna tu ile roho ambayo umeichukua ya kwamba kuna kamandishi fulani tulikaandika kwamba sasa unaingia Mara, ikawa jina letu. Imekuwa kama kauonevu hivi. Tulikuwa na maana njema, sasa unaingia Mara, unatoka ulikotoka. Nikasema eti oh, sasa hiyo ni tahadhari, unaingia Mara. Vile vya fika salama zile wenzetu wana take advantage. Unakwenda wapi? Unakwenda Mara. Oh, chukua kabasha hapa ufike salama. Lakini wakifika hapa mheshimiwa, nikwambie, kama alikuwa dini inayoruhusu kuoa mwanamke wa pili wa tatu, wanaongeza mpaka wa saba. Na huku wanasema sisi ni wakatili. Hapana mheshimiwa, sisi ni watu waungwana, waungwana, waungwana sana. Watu wa Mara, watu safi. Ndio maana ametuamini mkanipatia mzee huyu, mzee ambaye amefanya kazi na sisi ni watu wazuri waungwana sana mheshimiwa. Sisi ni watu wazuri. Muendelee kutuamini. Muendelee kufanya kazi na sisi. Kaeni karibu na sisi. Rais wa Jamhuri wa Muungano Mama Samia, na mkubali kwa sababu ya kazi aliyoifanya, na endelee kufanya hivyo. Watumishi unaowaona wanafanya kazi kwa kasi kama hawa niliokwisha kuwatamka wengine, ukienda kwenye kata unawakuta, ukienda kwenye mitaa unawakuta, ukienda katika miradi inayoendeshwa unakuta. Mimi sisemi kwa kumpendezesha mtu. Kama utakuwa na jambo la kusema au umeniletea jambo, Mungu akubariki sana. Kama una hela lete nikuombee. Baba simama hapa, simama hapa, simama hapa. Unajua unataka ubarikiwe kinabii. Lazima ubarikiwe kinabii. Wewe leta hela alafu mimi nitamke. Mheshimiwa, Ngurumo. Ay. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hizi sadaka zinapokuja, waheshimiwa mje, mimi natamka kinabii. Leta kisonzo hapa kwa ajili ya baba askofu. Leta kisonzo, leta kisonzo kwa ajili ya baba askofu. Hiki sio kisonzo bwana. Mungu akubariki jumla, baraka za ubunge, baraka za uwaziri. Mungu akubariki sana. Chukua mkono. Yaani Mungu akubariki sana. Chukua mkono, chukua vibe ya mkono. Weka hapa. Mungu akubariki sana. Weka, Mungu akubariki sana. Kawainue Mheshimiwa Mathayo Manyema. Mbunge wangu Mura. Ay. Tuna
Naibu waziri karibu wa nyumbani.
kwa hivyo mambo yanaendelea, endelea.
Wewe mkanyegera.
Wewe leta leta, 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 leta bado. Leta, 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 leta. Mimi ninapokuwepo huwa Bwana anafungua milango. Mungu ainue sana baba. Mungu akubariki sana. Chukua na mkono. Mungu akuinue. Jamani, sijamuona yule kijana alikuwa anaitwa namba 3. Na mimi kama kiongozi wa dini ninaona sura ya kazi na utendaji ulivyobadilika mapema baada ya kusikia mambo mengi yanayofanyika katika sera, chama na serikali. Jamani, hatuna haja ya kuzungumza kidemokrasia, saa zingine wengine tutazungumza kiutu. CCM, Mungu awabariki sana, chama tawala pamoja na serikali iliyopo. Natamka bila wasiwasi kumumunya maneno hivi. Kumumunya hivi maneno siwezi, lakini niko mwazi. Watumishi unaowaona hapo wanafanya kazi, wamefanya hivyo. Sasa wakati naomboleza kutoka kwa askofu wetu wa kwanza mwanamke, mnaoweza kumfikia kwa mema mfanye hivyo, lakini pia ikiwezekana mkamwambie mama kwamba moli ya kufanya kazi imerudi, moli ya kufanya kazi imerudi, kuanzia mitaani, moli ya kufanya kazi. Mwenye akili ndogo asingekubali kuendesha ibada hii bila kumpongeza mama kwa yale ambayo ameyafanya nje ya mawazo ya watu na fikra za Watanzania. Mama tena, si useme mama. Unajua mambo ya kinabii yanahitaji watu wenye masikio ya kinabii. Nimesema mama nini? Aliye na akili anajua baba askofu amesema nini. Mama Alafu na mwingine anasema na maana gani? Utamuuliza mjanja atakufundisha. Lakini mama asiyesema ana tatizo. Mama Mama tena. Kwa haya niliyoyaona, mama tena. Kwa bidii hizi alizozifanya, mama tena. Mama tena. Na sasa mkiruka maneno ya kinabii na maneno ya watumishi wa Mungu mnataka nini? Ninyi wengine mmezoea waganga. Mnataka matunguli. Ili tunguli la mbinguni ni zuri kweli. Pamoja na kuwa huku Mara kwamba sisi ni wabishi sana mheshimiwa, lakini mama akujali, ametupatia gawio kama wengine walivyopata. Gawio hili la kitaifa tumelipata. Jamani, pamoja na saa zingine tuna ubishi. Na shule zikijengwa na mambo yakifanywa, miundombinu ikifanyika, mabarabara mengi nimeyazungumza, sijui maji taka, taratibu na system zinaendelea. Ndugu waombolezaji, sina budi kumshukuru mama kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kuwatumikia Watanzania na Wanamara kwa kuwa bega kwa bega, akihakikisha miradi mikubwa kama hiyo na mikakati inayoendelea kufanyika inafanyika.